Mimi naitwa Ana Baraka.
Ndio.
Nimetokea Pasua.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Tena sana. Lakini sasa nilivyokuja hapa, huyo mtu aliyeniagiza nikaja hapa, kwa kweli namshukuru na Mungu atamzidishia.
Amen.
Mimi familia yangu ilikuwa na matatizo sana.
Ehe.
Tena sana. Inafanya kazi kama haifanyi kazi. Kuna kijana wangu aliondoka hapa akaenda Singida huko miaka 3.
Miaka 3.
Sijamuona wala hamna mawasiliano. Lakini kupitia maombi haya na kumlilia Mungu, nikakaa siku ya Alhamisi, Ijumaa, namuona yule kijana ambaye yuko Singida anajitokeza hapo nyumbani. Kwa kweli nimelia.
Anarudi nyumbani. Kwa miaka 3.
Bwana, miaka 3
Kijana yupo nyumbani.
nimekuja naye mpaka hapa.
Mpaka hapa.
Hapa nimemleta. Muda.
Muongezee Yesu makofi, muongezee Yesu makofi. Miaka 3 amepotelea porini, lakini kwa maombi anafanyaje?
Kwa kweli amerudi hapa. Kwa kweli siwezi, yani nasema Mungu ataendelea kuzidishia Kimaro.
Ndio. Kabisa upako upo, unashuka tu, unashuka tu.
Upako hapa upo.
Ongeza makofi wewe.
Hapa hamna shetani.
Ongeza makofi wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Yusuf.
Ndio.
Kweli namshukuru Mungu na Nabii Kimaro kwa kitu nilichoona juzi.
Ndio, uliona nini?
Kuna fundisho ambalo ulikuwa unafundisha la kuhusu nafsi.
Ndio. Ndio.
Yaani wakati unaongelea nafsi na yale maombi ukiwa unapiga, nilikuwa nasikia kama shoti yani.
Shoti. Ehe. Shoti za namna gani?
Sikuelewa kwa sababu nilikuja nikaanguka, ila nilihisi kama shoti yani.
Ehe.
Na ukanifungua.
Okay.
Nilikuwa mimi pale nyumbani naweza nikalala mpaka saa 7, siwezi hata kuamka.
Ehe.
Lakini kuanzia sasa hivi saa 11 niko macho.
Mungu wangu.
Saa 11 niko macho. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunisaidia na Nabii Kimaro. Na nitaendelea kuja hapa na mpaka sasa hivi nimeona nibadilishe dini ya Kristo.
Abadilishe dini yawe.
Kristo.
Ongeza makofi, wacha uchoyo wewe.